This is true story about me. Baada ya kuacha kazi kwenye law firm nilikuwa nafanya kazi na kampuni ambayo nilikuwa nafanya kazi kama marketing manager na sales officer kwenye kampuni fulani, nilikuwa najua kwa sababu naweza kufanya mchakato na kuweza kufanya vitu hivi vyote, so nikianza tu kufanya biashara nitapata wateja wengi, nitaweza kuwasaidia wafanya biashara wengi kusajili makampuni, kusajili mabiashara, kuweza kuwasaidia namna gani ya kuweza kupata system zao za TRA, kuweza kujua namna gani ya kuweza kufanya marketing juu ya biashara zao. I expected kwamba nitapata wateja tu. Ngoja nikwambie ukweli kilichotokea. Naitumia miezi 6 napata wateja kama tone la mvua, tone la maji, taratibu taratibu. Hii yote ilikuwaje? Hii yote ni kwa sababu niliamini kwamba mimi kwa sababu naweza kufanya huu mchakato then naweza nikapata wateja. Nikianza tu naweza nikapata wateja na kuanza kusurvive. No, baada ya kurealize nikagundua kuna vitu vingi ambavyo sivijui kuhusiana na biashara. Biashara sio tu kuwa na product ya huduma. Biashara ni kama system ambayo inajiendesha. So you have to know the system, how to run the business ili kuweza kujua namna gani ya kuweza kusimamisha biashara yako. Huwezi amini, baada ya miezi 6 nilikaa chini na kujifunza, nikakaa chini ya mentors, nikakaa chini ya walimu, I learned from them. After that, baada ya miezi hii 3 nikaanza kutengeneza cash flow. Baada ya kuwa na mteja mmoja mwezi mzima, right now ninakuwa na cash flow na mzunguko wa wateja kwenye biashara yangu. Nina uwezo wa kuamua nifanye kazi na nani, nisifanye kazi na nani, kutokana na sababu zangu binafsi. To this point I was so happy. So nikagundua kuna scenario kama hizi ambazo wafanyabiashara wengi wanazo. Ana mtaji mkubwa, kwa hiyo anaenda kununua mzigo mkubwa, anaenda kununua frame, anaweka mzigo dukani, anasubiria kupata hela, miracles zitokee, auze. No, sisi biashara ni kama system, biashara ni kama mashine ambayo inaongozwa kwa system. Lazima kujenga system za biashara ambazo zinaweza kuzifanya mashine hiyo ijiongoze, ijiendeshe yenyewe, hata kama ukiwepo ndani ama ukiwa nje. Lazima ujue kuna kanuni ambazo lazima uzifuate kwenye biashara. Nikaamua kudocument huduma hii, so nimeiweka kama course. Ni kozi mbili ndani ya kozi moja, kwa sababu utapata video ambayo nikielezea hatua kwa hatua, mchakato kwa mchakato, nini cha kufanya na kufanya nini, lakini pia nimeandaa ebook PDF ama kitabu cha soft copy ambacho utaweza kuwa nacho cha kuweza kujifunza vizuri nini kinaendelea, what's happening, what's really happening, what's going on there. Then ukishaweza kujifunza kwa kina, kasi ya ukuaji wako inategemea na wewe, lakini sisi tutakupa zana sahihi za kazi. Comment neno link hapo chini, ama njoo DM andika neno link, ama nenda kwenye bio hapo juu kuna link, iguse, itakupeleka moja kwa moja kwenye kozi hii maalum ambayo utaweza kutazama, utaweza kudownload hiyo soft copy na kuanza kujifunza na kupitia mwenyewe na kuweza kujua nini cha kufanya kwenye biashara yako. Unasubiri nini?